Maana yake kile hicho kidogo unachokitoa basi kiende sehemu sahihi. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo waitazame timu yao, waone kwamba sasa hivi timu yao nafikiri mpaka kufika hapa kabla hajaanza Champions League washagundua kwamba madhaifu yao kwa sehemu gani. Basi wanapotaka kuboresha madhaifu yao wafanye machaguo sahihi, wafanye machaguo ya kimpira, kile kinachotoka kiende sehemu sahihi, basi bado nafasi ipo. Mimi siamini kwamba labda wameshindwa eti kwamba wameshindwa. Hapa. Muda mwingine ile ambush unaambiwa ile ambush mna wachezaji wazee mna nini, maana yake mnafunuliwa kwamba hii timu yenu hii mnaiona sasa hivi haina muda mrefu hii. Kwa siku msipojipanga mapema mnajikuta sasa mnakuja kuanza wakati ambao mnatakiwa mmalize. Ushafahamu vizuri eh?
Hapo hapo Ricardo, kwa namna ambavyo umekiona kwenye kikosi cha Simba, tunaelekea dirisha dogo, unadhani kuna umuhimu wa kuachana na baadhi ya wachezaji na kuleta nyota wapya?
Yaani katika mpira, mpira tofauti na kazi. Ukasema mtu akakaa ofisini miaka 20, 30, 40 tofauti. Mpira ni jambo la nguvu na ni jambo la nyakati. Yaani mfano kwa mchezaji kama alikupa nyakati nzuri kipindi fulani, usitegemee atakupa nyakati zote. Ushafahamu vizuri eh? Hata awe mfano hai Real Madrid, Asensio ni bwana mdogo sana yule. Sio mzee, lakini hawapo naye tena. Unajua kwa nini? Aliwapa nyakati nzuri akiwa na umri wake huo mdogo. Kafanikiwa kila kitu. Ana Champions League sijui tatu sijui. Ana La Liga na kombe la mfalme. Japokuwa umri mdogo.
Kila kitu.
Kwa tayari ile nguvu yake, ile nguvu yake unaiona ile ishakupa mafanikio makubwa. Hata yeye mwenyewe binafsi kwenye ile klabu hana anachodai. Anaona anachomdai wewe, hana anachokidai. Kwa hiyo lazima apate challenge mpya, anaende sehemu akawe mpya. Umefahamu vizuri? Ndio maana kwa mtu ana umri mdogo lakini bado still anaondoka Real Madrid. Isco ndio kama ameingia misimu miaka 30 msimu bado, lakini kaondoka Real Madrid. Kwa sababu gani? Amechukua Champions League 5. Casemiro anaenda Manchester United ana miaka 30. Bado ana nguvu ya kucheza Real Madrid misimu 4 5 mbele. Lakini kashafanikiwa kila kitu bro. Kwa hana tena kipi atachokiongeza katika timu. Lazima waje watu wapya ili waite challenge mpya. Leo hii pale kuna kina Tchouameni ana Champions League moja, Vinicius ana moja, Camavinga ana moja, Bellingham ana. Kwa vizuri eh? Courtois ana moja, Rudiger hana, Alaba ana moja. Umeona vizuri wale? Kwa wote wale sasa si wanao moja moja. Wanaambia hapo kuna wenzenu walichukua 5. Kwa nao wana challenges za kwamba na sisi na mimi at least hata mbili hata tatu nifikie level hiyo. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo maana ya ulikopo nao hawa wa zamani, ukiangalia kwa upande wa Simba hawa kina Chama, kina Shabalala, kina Kapombe, achana na umri wao kwanza. Pia wamecheza Simba kwa mafanikio makubwa. Mtu atasema mafanikio robo finali. Yes, kwa sababu ilifika pindi hata hiyo robo tulikuwa tufikaji.
Huko mbali makundi tu.
Makundi tulikuwa tuingie.
Tulikuwa tukanyagi. Ile raundi ya awali tu uingie raundi ya kwanza.
Lakini na mtu anayeanzisha, sio mtu mafanikio yako vipi? Kuna mtu ataanzisha. Mtu ataanzisha kutoka hapa kuna sehemu fulani, waje wengine watoe pale wapeleke sehemu fulani. Haimaanishi anayeanza kutengeneza kitu ndio huyu afanikiwe nacho, hapana. Mafanikio yanaenda step by step. Kwa hawa tayari kwa kufanikiwa kwao, uwezo wao, maarifa yao, wameweza kuitoa Simba kule ilipotoka mpaka kufika robo finali.
Inafahamika Afrika sasa hivi.
Sasa kilichobaki waje watu wengine, quality nyingine itoe Simba pale ilipo ipeleke sehemu fulani. Mfano mmoja nikupe mzuri tu kwa Yanga. Yanga ilikuwa malengo yao makubwa sana sana sana. Tukiingia group stage Champions League. Hii misimu miwili, wa kwanza imeshindikana, wa pili pia imeshindikana tena. Japokuwa hii kufika finali ndio imekuja kama kuwasaidia kuwafuta machozi. Baada ya hapo likaondoka benchi la ufundi, wakabadilisha wachezaji, wakaondoka baadhi ya wachezaji. Kile kitu mfano imeondoka benchi la ufundi. Performance ya Nabi aliyofanya ni kubwa sana. Kwa hiyo ikafanya wawaze sasa. Kwa alama aliyoweka Nabi, tumchukue mwingine zaidi ya, wakampata Gamondi. Upo vizuri eh? Kwa Alama aliweka Bangala, tumpate mwingine zaidi ya, wakampata Pacome. Kwa alama aliweka Juma Shaban, tumpate mwingine zaidi ya, wakampata Yao Yao. Shama mzuri?
Nakuelewa sana mzee wangu.
Maarifa mzuri hapo.
Nakuelewa sana mzee wangu.
Maana yake sasa hawa waliokuja wameitoa Yanga pale ilipostaki na kuwapeleka sehemu ambayo walikuwa wanapahitaji. Ni group stage.
Group stage Champions League.
Wameingia group stage maana yake. Umeona, huu yani nimekupa tu mfano.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo Simba tayari washakuwa na kina Chama, washafanya makubwa sana. Hawa kina Niliu, Mabudi Shabalala, kina Kapombe washafanya makubwa sana.
Akina Aishi.
Usifikiri kama tena fikira zao na ubongo wao utakuwa na nguvu kama wakiwa kabla hajafanya. Kwa hiyo sasa natakiwa waje watu wengine sasa. Wakiona kwamba kumbe hawa kina Chama walisha robo finali. Sisi sasa hivi tuitoe timu hapa robo finali, tuweke historia yetu ifike nusu finali. Ndio mpira upo namna hiyo. Sasa nategemea sasa. Lakini unaweza ukasema nabaki nao. Haina shida, unaweza kubaki nao. Lakini unapobaki nao hakikisha unawaletea wengine waje kuwa challenge. Sio unabaki nao. Mfano kina Asensio walibaki Real Madrid, lakini wakaletewa kina Vinicius pale, wakina Rodrigo wakaja kuwa challenge mpaka wakashindwa. Kwa nini bwana, hatuwezi challenge, wakaamua kuondoka. Kwa unaweza kubaki nao chaji yako hawa, lakini waletee wengine waje wa challenge. Mfano, si unabaki na Kapombe, mletee fullback ambaye mwenye Kapombe mpaka anaandika kazini kwangu kuna kazi. Jamaa mzuri, eh? Tunakumbuka nani Bwana Shomari alikuwa anapishana na Juma Shabani, leo anaanza yeye, kesho Kibwana.
Bwana Shomari.
Sasa hivi anapishana na Yao Yao.
Hapana.
Ndio maana yake. Yaani mtu mletee mtu aone kweli ile kazi ninayo. Maana yake hata kama atakuwa ile akili yake inamtuma kwamba nimefanya kila kitu. Ana sasa hapa ni muda wa kupambania tena Lakini sio mtu anakuwa na pressure, ni kwamba aumwe asiumwe, acheze vizuri asicheze vizuri, mimi nafasi yangu ipo.
Hapa napotea mchezoni hapa.
Mpira hutaki namna hiyo. Na ukiwa na timu ya namna hiyo huwezi kufanikiwa bro, haufanikiwi au hutofanikiwa hata kidogo. Yaani utaishia tu, yaani utakuwa msumbufu. Unajua kuna kuwa msumbufu tu ile, msumbufu, lakini mafanikio hayapatikani.
Hamna. Kwa upande wa Young Africans, shida kubwa zaidi ambayo inatajwa ni eneo la ushambuliaji. Tunasikia story nyingi, Hafiz Konkoni ameshindwa kukidhi yale mahitaji na mategemeo ambayo watu wengi walikuja nao. Watu wanataja wa usajili wa Moses Phiri ambaye yuko pale Simba. Hili Ricardo, kwako unalitazama vipi hili?
Basi sidhani, kwa sababu unajua ukiwatazama Yanga na unajua kuna wakati mafanikio nao nakufanya nao kukutia morali wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Ukiangalia Yanga sasa hivi mafanikio yao haya, yani yanafanya wawaze mbali zaidi kuliko kufikiria hapa. Ushafahamu mzuri eh? Na hata kwanza angalia hata sajili zao, sajili zao unazoangalia Yanga unaona kabisa ni sajili ambazo za kutaka kufika mbali. Kwa maana gani? Angalia msimu huu wamesajili kwanza vijana wengi wadogo, japokuwa kimataifa, so ambao washamaliza, wale ambao bado wanahitaji kucheza na kuonekana, wengi wadogo, na wamekuja hapa timu yao imekuwa ina performance nzuri zaidi.
Wanaita
Kwa naamini kwa performance yao kuna njia wanaiona. Kwa mtu akishaiona njia anaona kwamba mbona unafanikiwa pale, mfano. Yaani mfano kama leo hii wewe unafanya kazi. Kazi unaifanya unahisi kabisa kiona kirudi jioni kuna riziki inapatikana, wanakumbe mbona mafanikio nayaona hapa. Sasa pale itakuzidi, itakufanya uzidi kujituma zaidi ili upate zaidi ya kile ambacho unafanya unachokipata.
inaongeza njaa.
Ndio Yanga ukiangalia kwa jinsi wanavyosajili akili zao sasa zinawafanya wasiogope. Sasa bwana, hebu jifikirie mfano kama mwaka jana msimu huu Yanga alihusishwa na rumors kubwa South Africa za kumtaka ule nani, achana ule Chivulanga, achana nani huyu anaitwa nani ule striker kwa cheza kaza chief, anaitwa nani mshikaji yule Mzimbabwe yule
Ranga. Nani?
winga alikuwa nani, ishanitoka jina lake, nitakumbuka vizuri, nitakukumbusha. Hivyo natakiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakujenga ile kiakili kwamba okay, unaona mafanikio haya hapa. Kwa hata vision yako ya kusajili hayo vision ndogo, yani sio ya makombo ile. Mtu kashindwa huko mchukue, inakuwa ni vision kwamba ni kubwa, kwamba hapa sasa nikiongeza striker wa maana timu yangu itakuwa kali zaidi, kwa sababu unaiona huko juu, unaiona burudani na mafanikio unayaona, umeanza kidogo hivi leo hii mpaka Yanga na Al Ahly watu wapiga Plan ya Yanga ya kumfunga Al Ahly goli nyingi si jambo dogo hilo. Maana yake kwamba improvement ya timu yako ni kubwa. Kwa ukishakuwa na improvement kubwa, hata sajili zako huwezi kuwaza tena hapa, utawaza mbali. Na ndio hata ukiangalia Yanga, ukiachana na masuala ya chama tu, imepungua tofauti na zamani ile, utasikia rumors zao zile za hapa hapa, lakini imepungua ile. Unakuta matukio yao makubwa na ni watu wanahusisha na watu wa uwanja. Mfano kama juzi hapa kapostiwa, kuna mastroka moja ipo ASEC Mimosas, bwa mdogo wa miaka 19, kapostiwa kiungo yuko Ivory Coast ya miaka 20. Umeona ni zao hizo plan zao. Yaani naona kabisa ni wachezaji ambao ni ngumu zamani kuwapata. Ni maplayer ambao lazima uwapate uwe na hela. Lakini watu wanakwenda kugonga mule na kubishana, japokuwa ni tetesi lakini zenye mantiki tofauti na zamani. Kwa hiyo yote ni improvement ya mafanikio unayopata. Kwa unatamani upate zaidi. Kwa hiyo upate zaidi lazima uangalie nani akukuletea zaidi. Maana ukasema kusema ati ili upate zaidi afu bado una akili ya kurudi nyuma, hauwezi kusonga mbele. Kwa hiyo maana akili ya kusonga mbele zaidi. Na kusonga mbele ni kutumia gharama, pesa. Na wachezaji unaona hizi bilioni ngapi hizi? Sio lazima utumie bilioni ngapi. Wapo wa dola 200,000, 300,000, wa maana unapata wa maana na wenye umri mdogo, mishahara dola 5,000 mpaka 7,000 wapo.
Wanakula hapa hapa.
Ukiwa na scout nzuri tu, ukiwa na scout nzuri tu, ukifanya scout nzuri tu basi unapata. Usitegemee scout ya kuna tatizo moja. Kuna ile kutegemea siku hizi, kuna tabia ile watu kutegemea wachambuzi au mawakala. Kile dirisha dogo. Bwana star yupo Ghana hapo, unamuonaje huyo? Hiyo mbaya. Watakiwa uwe na scout mwenyewe, utazame mwenyewe, uwe na jicho mwenyewe.
Anafuatilia hata misimu miwili, misimu mitatu.
Utazame. Mfano wa hilo hii njia rahisi tu. Scout si hapa hii. Unajua mwanzo ilikuwa ngumu kuwajua hawa wachezaji wa kimataifa kwa sababu tulikuwa hatuchezi mashindano ya kimataifa. Sisi tupo ndani tu. Sasa hivi Simba kila mwaka anaisha robo finali. Yanga amefika mpaka finali. Mwaka huu ipo group stage. Ina maana kuna timu 16 zipo pale. Zipo group stage ambazo zinacheza. Ndio maana hivi ukiangalia Simba walimtoa ule klabu, wamemtoa ASEC Mimosas. Chamaloni katoka timu ya nani Afrika nini
Ile ya Senegal,
ya Cameroon.
Ya Cameroon,
Onana katoka Rwanda. Yaani scout yao kabisa kama ni wamechukua wachezaji ambao walicheza Champions League msimu uliopita. Kwa maana yake kumbe unaweza kutumia scout ya Champions League au scout ya niliu ya shirikisho kupata wachezaji wazuri.
Shirikisho.
Jamaa mzuri? Yaani siamini kwamba mpaka sasa hivi eti player akamchukua YouTube ni uongo. Kwa sababu sasa hivi tunacheza mashindano ya kimataifa na huwa tunafika mbali. Kwa humu humu kwenye mashindano na wewe kuna mtafuta mnyonge wako, nenda kamchukulie, imarisha timu yako.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Shukrani sana.
Simba lakini panawaka moto. Simba panawaka moto.
Kawaida kwenye mpira hiyo. Kwa mpira jambo la kawaida sana hilo, kwa sababu watu mara nyingi wanapenda sana matokeo mazuri. Hata Ulaya huwa tunaona watu mashabiki kama PSG, tunakumbuka PSG washatoka washagombana mpaka na wachezaji wao kina Messi kina Neymar, mpaka wakaambiwa wakawafukuza kabisa, ondokeni tuwataki, kwa sababu hawapati mafanikio. Tumeona Man United na Glazer mpaka leo bado wanawaandama. Kwa hiyo football ipo namna hiyo, mshabiki yeye kazi yake analipa pesa yake aje astareheke, apate starehe, enjoy. Shipo mzuri. Tena sasa hivi mpira wote umeingiliana na makamari ndani yake. Kwa mwingine anakubetia kabisa. Sasa akiona tena yani kaliwa hela yake, unamkhanisi, ana raha maskani, anakupelekea moto tu. Kwa vitu vya kawaida kwenye mpira hivyo.
Shukrani sana mzee wangu.
Haya. Bwana jamani.
Bwana, shukrani sana. Huyu alikuwa ni Ricardo Momo ambaye tumezungumza naye hapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Lanka ambaye amesimamia kila kitu kiende sawa kabisa. Bwana, zidi kufuatilia Rick Media YouTube, tunasomeka Rick Media TZ, lakini pia Facebook tunasomeka Rick Media TZ na Instagram tunasomeka hivyo hivyo pia.